Nakumbuka mzee wangu akiniambia ati hii mental health, hizi ni mabangi zenye mnavuta na nini na nini, unajua.
Wow, just wow.
Mapombe vijana wa siku hizi ati mnakunywa makali, unajua.
Wow. Yeah, for real.
These children who have hiyo autism yenye hawaongei, inaitwa nonverbal, I think, autism.
Mm,
Wamefika point wana realize these children can actually talk with their minds. Ni kile kitu yenye watu wanasema juu ya matwins, ati matwins wanaweza ongeleshana, but hiyo sasa scientifically imekuwa proven that these children wakaa hivi kwa room wanaweza chapiana tu mastori zao nyi mkiwa hapo, unaelewa?
mm, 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 mm,
Unajua actually ni nini? Kuna hiyo story nikamkuelewa is that in terms of, unajua saa sisi tuseme given mse uko normal.
mm,
From vile mi naelewa, unajua like the brain is like almost a computer yenye ina
Yeah.
mm, yeah.
process and everything, unaona? So kuna ina process what you're hearing, what you're seeing and everything.
Mm, yeah.
So unapata hawa same mwenye hawezi fanya kitu fulani, labda hana hiyo sight ama hana hiyo hearing ama hawezi
Hearing.
Mm, mm-hmm, mm-hmm,
bonga ama nini, kuna vile a certain function brain yake inafaa ikuwa inafanya haido because of whatever reason, whatever damage happen, haifanyi.
mm. I do. Yeah. Okay.
Sa chenye ina happen is ile compute power iko more free kufanya zile vitu zingine.
Iko.
Kufanya interesting.
So you find some of them, labda yes, smell yake iko
Mm.
Iko
Go
very strong
perfect.
very strong.
ama hearing yake, yani tu ako hivi anaweza sikia kitu hata nyie hamjasikia, yeye
Yeah. By the way.
Yeye
Yeah,
ameshasikia kitu ikikama.
ameshasikia.
interesting.
So unapata brain yani iko na more
Now sawa naambia makarao, this is what you're going to do. Nataka uende uchukue huyu kijana, mseme ati amechizi, mpeleke Mathare. Makarao anakaa anakubeba out of nowhere, unapelekwa Mathare, bro. Na unabaki huko bro, na unabaki. Na hivyo ndio shamba ukupata.
za showbiz.
Mm.
Sio ndio kitu Kanye alikuwa anabongelea ati anafanyiwa, ati ilikuwa ni hiyo huo mhandler huo mse fulani nimesahau jina yake.
Anafanyiwa. Anampatia madawa fulani zina
Hata alikuwa ni trainer lakini mwambia tu mse ukiacha usiposema hizi, ukiacha usipoacha kusema hizi vitu zako crazy.
Mm. Mm.
Takupeleka kwa lunatic house manze, tukurudishe back to La La Land.
tukufunga.
Mm.
Ati nini, outings with the kids will never be the same.
Mm.
Sana kutishia vile takumedicate hadi life yako ibadilike.
Time ya kudozi kafika, manze mnapangwa hivi. Unaona ile vile mnalala hivi nyinyi wote, sijui kama kamera hii inamulika vizuri, mnalala hivi nyinyi wote mkiface hivi. Afu wengine hivyo. Afu kama mmoja analala hivi, miguu zikiwa huko, mwingine miguu ziko huko. Hivyo hivyo. Afu I think usiku ikifika nyinyi wote mnapinduka mara moja.
Think the society ya sahi imetufunza tukue self-centered. Watu wanataka, yani mi nikiomoka ni mi nimeomoka na watu wangu, nyi wengine nyi mjipange, mjipange.
Mtasemanga ni mimi nimeomoka, mtaniona.
Kuna watu wako na hiyo mentality.
A lot of favor.
Mm.
Hawajui hiyo the mere fact that they can print money and other people in other countries wataitaka ndio
People,
Wataitaka, yeah.
inawakeep yani relevant, ndio imewapatia prestige wako nayo.
Mm. For real, yeah.
Prestige yenye wako nayo.
But mimi if I was an American president, mushangaa nao wase.
Mm. Mm.
Kazi yako ni nyamaza, endeleeni kuprint pesa na make sure everyone uses it.
Uses the money.
Yeah.
Yani walikuwa in a position of privilege.
Mm.
Privilege mazee ni hard sana kupata.
Mm.
Thing about Kenyans, we care about the politics, not the economy.
Yeah.
Manze, na watu hawajui public finance.
The politics has been
By the public finance reason, mabanks huwa hawaambiangi, hawapatiangi information.
Watu wajui public finance.
Hata huko ndani staff fulani akiiba 50M inakuanga ni story huko ndani, you will never hear it.
Itanyamazishiwa kwa bank huko ndani.
okay.
Cause banks depend on confidence ya wasee.
Ni wasee.
Get it, stack up the dough. Gotta break rules on the low. Gotta make moves on the low. Don't let your enemies know. Get it, stack up the dough. Yeah.
If you want me, come for me. I got enemies on their knees, and I'm living comfortably. I don't mind no company.
I just get it and stack up the dough.
Si by now umeshaanza kuzoea hiyo intro ama ni aje? Hiyo sasa imeshawabamba. Mnajua 1963 Podcast, msahau kusubscribe hapo. As always, niko na best yangu Fresh
Most definitely, kama kawa. Alexander the Great, aka Fresh All Day, you already know.
manze.
It's what we do.
Na hapa ni Baniani Mbaya ama Drinson Noi, na depend pale utanipata.
Yeah. That depend.
Sa niko na various topics za kuongea. Zingine zinaweza deal na mental health, zingine zita deal na do, zingine zita deal na the modern technology.
Yeah, interesting topics today.
Najua, si ndio?
Yeah.
Mi actually, hebu wewe umekuwa kwa hii field, I think unaweza tuambia more than us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kenye tuko na hizi ideas, kuna hizi different types of mental health issues zenye tunasikianga. Ni kitu ya ukweli imekuanga, like ukiangalia down in history, ama ni kitu yenye tu Watu siku hizi watu hu refer to Gen Z wakisema the younger generation wanafikiria. Unaona like hii kitu ni ukweli juu kuna point ka mimi nakumbuka mzee wangu akiniambia ati hii mental health, hizi ni mabangi zenye mnavuta na nini na nini, unajua.
Wow, just wow.
Mapombe vijana wa siku hizi ati mnakunywa makali, unajua.
Wow. Yeah, for real.
So is it true hii mental health ni lifestyle yenye tunaishi ama ni is it what brings about hii maneno?
Hey, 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 hey. First of all, mental health is very, very real. Kitu na ni kitu ina affect watu wengi sana, especially in urban areas. It's very prevalent.
Inafanyika?
Inafanyika. Na kuna a lot of disorders definitely. Zingine zinaletwa na substance use. Kuna substance use disorders. Kuna zingine ni hereditary. Lineage yako ilikuwa na disorder fulani, especially unaona suicide.
Fulani chini ya maji.
Hiyo ni ukiangalia family tree, ukienda uresearch family hiyo msee, utakam ku find out that one of them pia ashai commit suicide at some point. So yeah, so it's very real, bro.
Oh.
Huwezi sema ati
Ah. Ile story yenye mzungu alisema the apple does not fall far from the tree.
Exactly.
Unaipatanga like ni kitu yenye iko.
Ni kitu iko.
Na since umeleta hiyo topic, nilikuwa nakumbuka time yetu watu walikuwa wanasemanga actually ni kitu inafanyika mpaka leo ati before uoe msichana lazima ujue kwao kuko aje. Si umeshaisikia hiyo story? Maybe nijue hizo vitu, unajaribu ku avoid hizo types of genes zenye zinakam na hiyo path ama kitu kaa hiyo.
Yeah, okay.
Si umeshaisikia hizo story?
In that perspective, yeah.
Sa kuna different types na nimesikia zingine zinakamnikana superpower.
Super, yeah, definitely.
Nitasema hivyo.
So kuna wasee wanasemanga ama or rather this is how it is. Hiyo disorder uko nayo haifai i determine when you lead life yako, unaona? Haifai determine how you carry yourself. Haifai determine venye uta present yourself to the world, unaona? For example, unaona, like, but siwezi sema dyslexia ati ni mental health disorder, but it's a disorder, it's a learning disorder.
It's a learning disorder.
Yeah.
Oh.
So apparently nasikia nilikam kuangalia it's a condition where you are gonna hinder the ability for someone
Dyslexia ni nini?
To read and make out words and numbers.
to kusoma. Yeah. It's a learning disability.
Instead ya kuona jina slept ama kuona, instead ya kuona jina bad bad, unaona bda ama I think wanaona numbers zinakuwa scrambled ama words zinakuwa scrambled in their
Yeah. Yeah. Na wako scrambled up, yeah. Yeah, na ni condition imeaffect watu wengi sana, lakini hiyo aga perception ya hiyo dyslexia hiyo aga mtoi kaa ako nayo anakuwa secluded that mtoi maybe ni danda, mtoi ni slow, mtoi haelewi vitu haraka, anakuwa na sio fiti.
Haraka.
People should know that kuna watu wako huku nje, they are great individuals, wame make big big moves huko na wako na dyslexia.
Yeah.
Mse kama Steve Jobs, Muhammad Ali, Picasso, hao ni wase great bro, wame do great things and now wakiwa watoi, in fact Richard Branson, the owner of Virgin Atlantic, pia alikuanga nayo na alisema ashasema hadi kwa interview that at some point akiwa mtoi hakuwa sasa alikuwa ule mse aelewi fiti, sa alikuwa hadi anakuwa ridiculed, anakuwa bullied na other students that yani ilikam, lakini kenye ili ni nice that hakukubali hiyo condition he get ku affect what he'll do in life. In fact alichukua as a superpower whereby ilimsaidia ku take risks, ilimsaidia kujenga hiyo company to what it is right now.
Na unajua sasa hao ni mabilionea umetaja almost wote.
Yeah, yani mabilioni, yani the people who are self-actualized.
Ama great people kina Muhammad Ali.
So the story is that hufai uko like ukiwa tuseme uko na condition fulani, usikubali idetermine venye life yako itaenda. You can actually use it as a superpower.
Ukiongelea hiyo story,
Itakuwa juu kukuwa normal is boring, to be honest. You would rather ukuwe different. Be different, do different things, bro. Yeah, like it's an amazing thing.
mi naweza fikiria hii point ya though unajua mi naona umeongelea the little percentage of maybe wenye wame make it. Ukiangalia the greater percentage of people who are suffering dyslexia wako na hawako in that 1%. Unajua kuna hii during the war times wanajeshi walikuwa wanachukua mandege zimekam Wanaangalia zenye zimeland, wanaangalia wapi ndo zimeshutiwa, wanapata wings zimeshutiwa hapa, body katikati zimeshutiwa. Wanasema hapo kwa wings ndo hapo ndo imeshutiwa sana, weka more plates, unajua zenye zitakuwa zitafanya isshutiwe.
Yeah.
But kulikuwa na some of the engineers walikuwa like, unajua hizi zenye zimeshutiwa kwa wings na zikafika, hiyo inamaanisha hizo zimeshutiwa place useless, unajua hazijapigwa kahasho. Unajua ukipigwa kahasho, majority zenye hazijarudi ni zenye zimepigwa hiyo zenye hazijarudi. Angalia hizi zenye zimeshutiwa place hazijashutiwa, wekeni hapo. But unaangalia with time, unaangalia the people in power ama the people who the wanaitwanga the one percentile. If you have anything that is disadvantageous but ukasurpass kenye watu walikuwa wanasema unafai kufanya, inakuwa like a hope ama a light beam in the ocean yenye inaonyesha hey, ile ndo direction, unajua. So unadhani with this dyslexia, hizo X na S zinani confuse, do you think unaweza put in a way that let's say a majority of the people that are suffering this disease wanaweza kuwa na hiyo the superpower that wanaweza achieve greatness and everything?
Yeah, definitely.
Juzi nimeona hii the, acha nione nikumbukie hiyo jina hiyo.
One does achieve great, great things.
The telepathy tapes yenye wase wanasema wase wenye wako na autism, hiyo autism yenye ongei wanaweza ongea through telepathy.
Okay.
Na hiyo ni some scientists walikaa chini wakakalisha wasee na wakaanza kurealize like it's true, ina happen.
Or research was done.
Research has been done mpaka imetolewa saka film kwa Netflix.
Okay. Interesting.
Yeah, hiyo it's a documentary.
It's a documentary.
So unaona like these people who are suffering hizi diseases za mental health zenye achana na hizi zenye watu sema ati depression. Unajua kuna hizi za ni kaa you're suffering them just for now because of something. Kuna zile people are living with these diseases, they've been born with these diseases and most likely might end up dying with these diseases if nothing scientifically comes yenye inaweza change this. But sasa kuna these children who have hiyo autism yenye ongei, inaitwa nonverbal, I think, autism. Wamefika point wana realize these children can actually talk with their minds. Ni kile kitu yenye watu wanasema juu ya matwins, ati matwins wanaweza ongeleshana, but hiyo sasa scientifically imekuwa proven that these children wakaa hivi kwa room wanaweza chapiana tu mastori zao nyi mkiwa hapo, unaelewa? So watu wanaanza kuuliza juu autistic, most majority of autistic people are gifted. Acha niseme hivyo, ndio maana situmiangi mental health ka kuna ile mental health yenye kila mtu, even from observing, from being with the person a day, unaweza jua yenyewe this is another type of mental health. But kuna ile mental health mi nasema si tunaita ni mental health ni juu it's above our, it's the next evolution in human beings.
Yeah.
Una get what I mean? It's the next evolution.
The other dimension, yeah, true.
Wako in the upper juu.
The spiritual realm.
For example, these autistic children, unapata like numbers na kuja hizi for them, unaweza mwambia 28 times 58 divide by 127 times nin, alafu nipatie square root ya hiyo answer. Anze kukuambia manumbers tu, na ukienda kufanya hivi na calculator inaleta hiyo.
Unajua actually ni nini? Kuna hiyo story nikamkuelewa is that in terms of, unajua saa sisi tuseme given mse uko normal. From vile mi naelewa, unajua like the brain is like almost a computer yenye ina process and everything. So kuna ina process what you're hearing, what you're seeing and everything.
Yeah. Yeah.
So unapata hawa same mwenye hawezi fanya kitu fulani, labda hana hiyo sight ama hana hiyo hearing ama hawezi bonga ama nini, kuna vile a certain function brain yake inafaa kuwa inafanya haido
Hearing.
I do.
because of whatever reason, whatever damage happen, haifanyi.
Yeah. Okay.
Sasa chenye ina happen is ile compute power iko more free kufanya zile vitu zingine.
Iko.
Kufanya, interesting.
So you find some of them, labda yes, smell yake iko
Iko
Go
very strong
perfect.
very strong.
ama hearing yake, yani tu hapo hivi anaweza sikia kitu hata nyie hamjasikia, yeye ameshasikia
Yeah. By the way. Yeah,
Yameshasikia.
kitu ikikama.
yeah. Interesting.
So unapata brain yani iko na more capacity.
Actually leo nimeona juu ya an autistic child mwenye akisikia sound yote ya bird anaweza itengeneza tena. Any sound ya nyonde nini nini ataitengeneza tena. Kuna wenye wako pitch perfect, akisikia beat ama kitu ka hiyo anaweza i-remake tu saa hizo, unajua.
Yeah.
So unapata it can be a superpower depending na vile unaiona.
Yeah.
Na vile umeongelea nani story ya huyu msee wa Virgin Atlantic, unajua pale siku hizi aliendanga, nimesikia ame lost.
Yeah. But there I'm lost. Hata before uruke story ya mental health, there's something I need to mention. So, niliget opportunity ya kuwork Mathare. Actually ilikuwa ni ka practicum hiyo time ya COVID.
Yeah.
And there's an interesting story that I came to realize that goes on kwa hiyo hosi.
Expose, expose, expose.
So what happens is patient at MMC, let's say for example there's a family of three, there's three sons and there's a father. So maybe the sons are older, maybe mzae pia anaenda ku ni mzae pia, but sasa inafika point maybe kulikuwa na shamba fulani inafaa igawiwe, and maybe the two brothers don't want the other brother I get their portion.
Apewe. Yeah.
So what they do, they wanaenda wanatafuta makarao au makarao wanakaa wanawambia sasa hazinao sasa wanaambia makarao, "This is what you're going to do. Nataka uende uchukue huyu kijana, mseme ati amechizi, mpeleke Mathare." Makarao wanakaa wanakubeba out of nowhere, unapelekwa Mathare, bro, na unabaki huko, bro, na unabaki na hivyo ndio shamba ukupata.
Alafu unajua ukishaanza kupatiwa hizo madawa za Mathare ni hivyo, ulikuwa sawa,
Like hiyo ni story, hiyo ni story.
Oh, wasa wanaweka
So family ka inataka like inataka tu ikumess, wanakaa wanakutafutia tu makarao, unachukuliwa na makarao, unapelekwa Mathare.
unadanganyiwa chizi.
Apparently wakisema ati huyu msee amechizi, huyu msee akae hapa mpaka apone. Bro, huko utakaa, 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 unajua kuwa unapewa madawa fulani, ma antidepressants, bro, huwezi
hawezi jitetea.
Na ni hivyo. Si zinakufanya unakuwa
jitetea.
Basically your real estate
mute.
Yeah,
hawezi.
Unakuwa kaa zako zimeshika.
Yaani hiyo kitu
hiyo ni kitu inaendelea, man.
Hiyo kitu
hadi hiyo
Yani
inafanyika manze hapa Kenya.
kitu ni joke unasema hapa Kenya, hadi ukiangalia hata kwa nariba za showbiz, sio ndio kitu Kanye alikuwa anabongelea
it's messed up.
Anafanyiwa,
ati anafanyiwa, ati ilikuwa ni hiyo huo mhandler huo mse fulani nimesahau jina yake.
Anampatia madawa fulani zinam
Hata alikuwa ni trainer, lakini mwambie tu mse, ukiacha usiposema hizi, ukiacha usipoacha kusema hizi vitu zako crazy, takupeleka kwa lunatic house manze, tukurudishe back to La La Land, eh.
tukufunga.
Ati nini, outings with the kids will never be the same. Sana kutishia vile takumedicate hadi life yako ibadilike.
But strength ya Kanye West ni mdomo yake.
That's dangerous, man.
Aliweza bonga at least
Aliweza bonga,
Alibonga
yeye ali nini,
yeah.
mapema.
True.
at least.
Ukiongea hiyo story vile watu wanashikwa, mi nimechapiwa story juzi. Actually sio nimechapiwa, nimeona mse TikTok. Hata nimesahau hiyo story. Na hii ni thought to the viewer, muende mfikirie juu hii story sana. So mse ameongelea like vile alilala industrial area, anaka 50 year old bila kuwaijua ati atalala industrial area. Yeye ni law abiding citizen, yeye ni muoga kuvunja law. Wale watu waoga kuvunja law.
Yule mwenye hakuwa na license.
Mwenye ako na license. Umesikia manze hiyo story ya msee?
Ay, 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 ay. Manze, nasikia hiyo story. So unfortunate, man.
Hiyo story is so sad mpaka sasa nikifikiria.
Wait, umse bado wako prison?
Alitolewa, ilikuwa like aliserve that one day.
Walitolewa, oh.
Ndo next day hiyo bond ikalipwa ama sijui ni bail, one of them. Malawyers mnaweza tuambia hapo ni gani ndio ulipo ukishaingia huko ndani.
Yeah.
Sasa umse, for the viewer mwenye hajawatch hii story, wacha niwaambie a short brief. I wish ningekumbuka jina yake ni mtag, but nini story ni yake. Mwenye mnajua jina yake pia mnaweza tuambia. So this guy ametoka on a normal day, ana stroll na gari yake, everything is okay. Amesimamishwa na police, I think Buruburu. Kusimamishwa akaambiwa polisi akacheck gari, akaangalia taya, akaangalia insurance, zile vitu amezoea. Kuangalia aka make sure kila kitu iko sawa. Kitu ya mwisho kuulizwa ni nini? Driving license yako iko sawa? Yeye ni wale watu wa 3 years. Akasema tu ile license iko sawa.
Alright, kwa license letter.
Akaambiwa hebu to check. Each citizen mbio mbio, mwa, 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 mwa. Expired. Akaambia, pole, license yangu ime expire officer. Huyu dema kusikia akamwambia sasa tutaingia hapa Buruburu tu process. Mr. kwa ajili akamwambia, sijui wacha ni akamwambia hapana, hii mi sheria ni allow. So unajua ile kuja kuongea kama Mkenya tu sidhani, lakini vile kwa story ya kusema alijaribu kumpatia anything, kumpatia bribery. So wakaenda. By the time wamefika huko, yeah, already kwa simu wamesha hata renew, but ilibidi tu since umeshashikwa kwa makosa utabidi tu umekuwa liable for it. Akashikwa nini nini, akaambiwa bail ama bail, bond ama bail, one of them.
Bail, I think, bond, something where ni bail.
Malawyers mtatuambia. Akalipa 5,000. Kulipa 5,000 akatoka. Akaingia kwa gari, akajua hearing ni kesho. Kesho hearing kukua, akatokelezea. Si alienda home ni nini? Kesho hearing ametokelezea, akajua this is just a simple matter. Nitakuja mentioning, niseme yes guilty, ni nini, niambiwe lipa hii, nitoke.
But amekuja asubuhi amedunga suti yake, mtanashati hapo, amekuja ameingia. Mzee mtanashati amekuja, unajua ile vile unaweza taka kuata na appearance, hata ndo hata lawyer ama na judge akikuona anasema yenyewe, ah, there is a upright citizen, hata tunaweza kuachilia bure.
Yeah.
Amekuja asubuhi wapi? Makesi zimementioniwa, mentioniwa, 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 yake imekuja huko ma 4. Kesi yake imekam, ameenda amechapa hearing, aka nini, akaambia okay, utalipa sijui ni 1,000. Ah, akajua ni 1,000, hearing yake ikaisha. So unajua yake ilikuwa simple. Watu wengine wakaendelea na makesi juu makesi zilikuwa huko ni kubwa kubwa zingine. Yeye by the time anaenda kwa koti place ya kulipa, sitaki nianze kumention names juu sijui ni wapi mtu analipa. Kufika huko pali place ya kulipa, huyo msaka akamshow, ah, faili yako ijakam, ngoja nini faili yako ikam.
Eh.
Akamshow itakam saa ngapi? Ah, after judge amemaliza na makesi zake, faili yako inakam. Okay. Sijui alikuwa na nani hapo. Kiasi kiasi akaana ameitwa, akaambiwa arudi kwa koti. Ati we nani, unafaa kuwa ndani ya akarudi, kurudi akaona ameitwa na msee mwingine kutoka huko, akaambiwa ni aje wewe ndo nani? Oh, twende hivi, upatiwe bond ama bail yako, mtuambie tena, si ndio? Akaenda akapatiwa, akaambiwa sign hizi mapepa. Ile vile tunapatiwa documents na mtu una sign hata hujasoma unaona, ah, it's normal, it's due process. Yeye amesign. Akaambiwa sasa after tu amesign hivi, akaambiwa sasa utarudi huko sijui ni nini, hiyo ni ile pesa yako 5,000 zenye ulikuwa umetulipa. Yeye yeah, amerudishiwa pesa, anajua this is a simple thing, ameambiwa lipe 1,000, 1,000 itamshinda na amesharudishiwa 5,000. Ameenda huko ameambiwa, ah, tumeshafunga.
Manze.
Ati tumefunga, tumeshafunga manze, four ilisha go time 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 time.
Hakuamini. I bet hakuamini.
Si nilikuwa hapa tu saizi manze, mkaniambia faili inatoka, kwani faili imetoka saa ngapi? Ni kujiva anaanza kusema jina sijui zikiitwa, anaambiwa panga laini na ofisa fulani. Hadi anaangusha ofisa anaambiwa, ah, buda hapa ameshafunga, wewe panga tu laini nini? Laini ya wapi? Inda. Umsa amepelekwa Inda. Amefika hivi Inda manze. Nini imefanyika? Hadi yani amini yako Inda. Imagine a 50-year-old man, upright citizen, hujaivunja sheria, hujaifanya kitu mbaya, it's your first time. Unajua at least mtu tumeenda tumesumbuliwa sumbuliwa makarao, umeshikwa machengerere hapo, umebagain, wewe utakuwa huko kama mwanaume at least.
First offender.
Yeye ni first time. Wameambiwa kwanza kila mtu sijui ni kupiga magoti ama kusquat, ni hizo mbili. Head count, head count, head count, wameingia huko ndani. Ya mini yako ina, nitasema ina phase ama yani yako unajua ile yani vile inakaa real kwake, ako
Inakaa unreal yani, ni kama unreal.
Yeah, manze.
ifikirie hivyo just for yani simple license. Umejipata industrial area, umeprocessiwa, fingerprints zimechukuliwa most likely by that time. Imefika point wamekauntiwa, wameambiwa ni kuingia huku ndani. Kuingia huku ndani chakula imekam. Chakula yenyewe hata hakuwa na tumbo. Anasema huko ndani kuna mababi wenye wamelipia hadi wako na vitanda, but nyi wengine mtaingishwa kwa room hivi muna wacha ni rush to story. Imefika point time ya kushawa ikafika. Watu wenye wanawapanga kwenda kushawa, sijui ni karani, ni myang, alisema ni myang enough kwa mtoto wake. Unaelewa? Akawapanga, akamwangalia hadi akaona juu yote time yote yetu amekaa kwa kona, yani anashtuka, yani nimejipata huku ndani. Juu akisikia mastori za watu huko ndani ni mada nini nini. Huyo mzee akamwona akamwambia, sasa ni time ya kushawa mzae, na hapa sheria tu ni lazima ushawe, but juu ni mzee, wewe wacha wao wengine washawe, wewe ndio ujue yani he was that old enough. Akaambia wewe utaenda uoge peke yako tu. So yeye akapatiwa time ya kuoga. Sasa anasema time ya kioga hivi tu manze, msee alikuja tu ndani hapo akaingia kudenki manze, unaelewa? Yani ndio uelewe his mental space. Anashtuka. Time ya kudozi kafika, manze mnapangwa hivi. Unaona ile vile mnalala hivi nyinyi wote, sijui kama kamera hii inamulika vizuri, mnalala hivi nyinyi wote mkiface hivi. Afu wengine hivyo. Afu kama mmoja analala hivi, miguu zikiwa huko, mwingine miguu ziko huko. Hivyo hivyo. Afu I think usiku ikifika nyinyi wote mnapenduka mara moja. Imagine that life because of a simple document.
Na sasa hapo hiyo ina raise story ingine.
Hizi sheria zetu zenye tuna
Ndio uone why our country yani inakuwa corrupt. So unajua mtu anaweza fikiria yani sasa huyu mse tu yani angetoa tu yani hongo kwa hiyo situation, aondoke hiyo rada yote.
Yeah.
Yani ina make it inakuwa afadhali yani tu kuwe corrupt.
Unajua hata Biblia
Hiyo ngori.
Usipitie hiyo ngori yote.
imekubali corruption kiuplani.
Yeah.
Aje.
Kuna verse kwa Biblia inasema ati kama umeshikwa na karao Ongea na yeye vizuri kabla ufike kwa judge. Juu ukishafika kwa judge, vitu zako zitakuwa more than so inasema ongea na huyu mwenye before adversary story yako ifike to the next person, ongea na huyu mwenye anakushika vipoa manze.
Okay.
So ujui haijasema tumpatie do, but hiyo kuongea vipoa ni aje in Kenya? Si kuja tuongee.
Yeah.
Au
Manze.
Ongea na huyo msee, but pia na what if huyo msee amekata kuongeleka?
Yeah.
Unajua pia kuna hiyo point. But mi nadhani the point ni hii sheria yetu vitu kaa hiyo haifai kuwa.
Ama what if saa
Heri upigwe 10K than hiyo inafai kuwa tu iko na fine. Kuna small petty issues zenye tu inafai kuwa finable, haifai kuwa or prison term.
Yeah.
Sasa ukikata kulipa hii fine ndio ikuwe or prison term. Unaelewa?
I think hiyo situation wale wase walimess ni hawa wase walikuwa kwa hiyo ofisi wenye walipewa file. Yani hawaku consider kusaidia huu mzae.
au court officials.
Ama aliona utoi kitu, wewe ni wa
Court officials. Unajua kwao ni
Man,
kuongea tu.
wera tu. Ajui ni wera ina effect. Kuna mtu labda utamdismiss hivyo
manze life ya
Eh.
stenje yeye hata ajui rada ni gani.
ikami kitu mfanyikie change life yake forever, unaona? Yeah.
For a simple bribery. But anyway,
Lakini pia ndio kitu ingine wasemanga in life manze, never say never.
never say never.
Huyo mse labda ni wewe kwa amesema, ah, mimi
Never say never.
Mr.
stenje sitaingia.
Wai.
Yeah.
Life hujua
Never say never.
Life hiyo kabisa.
kupeleka hapo.
Hata Tupac alisemanga, "I'm not a killer, but don't push me," manzi.
Yeah. Kuna historia ya giving back to the hood.
Eh.
Nimenotice iko very prevalent in majuu. A young black man akimake it na ame grow up in a certain environment, in a certain community, ni kama ako like ni itafika point akikuwa successful, community itataka huu mtu akama give back to the hood.
Tupatie. Gimme.
Na hiyo ndio kitu hata nimeona mtaani. Kuna wasee wenyewe, especially men, juu madem mwenyewe ataolewa aende akae.
And
So especially men and young men, sasa like men in general, hata ocha.
hata ocha.
So what happens is msee ana make it, ameget wera fiti, anapotea kabisa. Nimeona there are two types of people. Msee anapotea kabisa, but kuna huyu msee akimake it anaona, "Hey, this community raised me," especially msee amekuwa born and raised in a certain community, afu akama succeed in life, make it a, yani a create a good life for himself. Inafikanga point ana feel, as in kani msee mpoa, inafika point ana feel, "I think I should give back, nione if I can create opportunities." Kuna wasee wamedu ka kuna boy anaitwa ni mzae bet anaitwa Steve. Huu mzae jo ali come up mtaani, alikuwa neighbor wetu. Nimeget kuona the growth venye ameget kutoka hakuwa na wera, akakama kupata wera, akabuy gari yake ya kwanza, ya pili, kufika point aka make it, akakama akaanzisha biz, aka create employment. So hiyo ni kitu fiti sana. Mi naweza taka hata mi nikifika point nifike hiyo point hadi ni make it, niko na resources za kubadilisha life za, I would really do that.
Some money
Naweza try and invest back into the community that enabled me kufika mahali nimefika.
to make it. But majuu
Juu community huwaga ina shape life ya msee. Mahali umelelewa huwaga ina shape environment yako itakam kushape where your life will head to, unaona?
environment. So
Nakwanga hivyo.
mi ningependa niongelee vitu tatu zenye umeongelea: hiyo story ya majuu, story ya watu wenye walimake it wakaenda na wenye walimake it waka give back to the community. Sasa majuu ni extortion. Majuu giving back to the community is purely extortion. Na hiyo naweza patiana evidence, naweza patiana evidence times 10.
Not purely, mbona umelabel as purely extortion?
Unless if you're giving back to your, even if you're, mostly even if you're giving back to your family. Majuu ni ile place when you make it, and even I don't know, I'll speak in English so that my people will understand. In America, anybody who makes it out of the ghetto or hood is being extorted by the ghetto or hood or the family. Simply like this. Even when you listen to majority of the stories of people who made it, like Shaq. Shaq made it. He has a story where he wanted to buy his parents a house and let's say a car. But now once you buy one, you buy your mama a car, your father also wants a car, your brother also wants a car, because they see the money that you're making it with. The other thing is the stories of people like Big U, where he used to extort big people who have made it in the, from Shaq, from Wizkid, not Wizkid, Wiz Khalifa. He used to extort, to be extorted.
But to be honest, they allow themselves to be extorted.
But what happens? You don't have numbers. Your security, you can afford like 2 to 4 guys. Okay? This guy has loyal people, not even security, loyal people. He has been born in the streets, moved in the streets. He's not like 50 Cent. You know 50 Cent?
Was born in the streets, moved in the street and then became a rapper.
Yeah. Yeah.
You are a wannabe. Or yeah, a wannabe gangster.
But there's some truth to it because if you look at Nipsey Hussle's situation where he was killed right where they have a store, or they have a Marathon clothing store where they've been selling their merchandise.
You see? Yeah. Yeah. Yeah.
He was killed right in front of the store.
Of the store.
And he was a community leader.
By Big U again.
He really wanted to uplift the people around there, giving people jobs. But eventually someone just decided to hate on him, and he was killed, unfortunately.
Yeah.
Rest in peace, Nipsey Hussle.
Nipsey Hussle. You remember even the story of during Tupac's time?
Young Dolph is another example.
Another example, Young Dolph.
Yeah.
During Tupac's time, there used to be Suge Knight. Suge Knight used to be the extorter. He comes, big guy, I have loyal people. You know, people, imagine, by loyal people, I mean people who you don't pay, people pay you. All this mafia shit, RICO shit is money moves upwards, not downwards like an organization. You know, any organization money, the big people on top are supposed to find ways to make money and then pay you guys.
Trickles down. Exactly.
But now, in this loyalty gangs, it's the more down people upwards. It's like a pyramid scheme. But tukishaongelea hiyo story sasa, watu wa majuu pia watasikia vizuri, maybe tutawekea hapo manini. But sasa kuna hiyo story ingine ya watu wenye wana make it, wana move out of the hood. Ka tuseme in African society, sasa tuachana na majuu.
And they live and they live and they never come back.
In African society, they live and they live.
Yeah.
So
But I don't understand why they would decide to do that.
mi nimeona two people doing the same thing in a different way. Kuna wale as long as ulimake tu pesa kiasi, ulirudi kwa hood, ukaja kusaidiana, mka struggle pamoja na hood yako nini nini, ukajibuild. Mimi nimeona ule mwenye anapotea for almost 15 years, afu akirudi sasa, jua ye ni big baller, big baba, anawajenga hadi anajengea madha yake nyumba, anajengea mabrothers wake nyumba, jua amehave time ya kujibuild.
Exactly.
So what analogy do you think?
And that's a good thing.
Do you need to pluck the tree as soon as it has its first fruit, or do you need to let the tree grow so that it can bear more fruits?
Yeah, interesting. I think you should let the tree grow.
That's the analogy of should you pluck the first fish ikisha kuzalia mtoto wa kwanza, ama should you not pluck actually, should you fish the first fish? It's funny you're using fish twice, but that's the English. So wewe unafikiriaje?
I understand your perspective. But sasa unafaa uelewe hivi. Most people najua wenye wametoka mtaani, especially hata naweza sema every single one of us. I think the society ya sahii imetufunza tukue self-centered. Watu wanataka, yani mi nikiomoka ni mi nimeomoka na watu wangu, nyi wengine ni mjipange, mjipange.
Mtasemanga ni mimi nimeomoka, mtaniona.
Kuna watu wako na hiyo mentality na you understand where they're coming from, because enyewe at some point as a man you come to realize that no one cares about you, that you need to find opportunities for yourself. And ni kitu ina run through a lot of young people's minds right now, especially young adults when you're on a transition into kufika maybe 30s and 40s. You come into that realization. That's why mtu anaomoka anaenda kabisa, hata kolea, hata wengine hata wakolea, hata familia yao, hata family ile anaomoka anaenda kabisa, in fact ana break contact na family.
Okolea hata ana lost.
Inafikanga hiyo point actually. Yeah.
Na hiyo kitu actually tumeiona in Kenyan society inakuwa ngumu juu Kenya is such a small country, but in a big country like tukirudi back to US, mtu anaomoka, ana move to the next state ama another state yenye itakuwa it take flights ndo umpate, unaelewa?
Yeah.
But on that topic, kuna vitu mingi zenye zi go down for any person. Sitasema akuwa selfish, but for any person mwenye ana move mpaka unaona analenga familia yake, anaenda tu kuomoka ye mwenyewe, kuna vitu zina go down juu mujuanga kama umeshailala njaa, umeshaikuwa in a situation yenye unashindwa maybe kulala juu ya environment, mvua mmenyeshewa, floods zilikuja zimechukua nyumba zenyu, umeshaikuwa in a situation that needs mbogi kusurvive, wacha niseme hivyo. Watu wengi wa hiyo mentality ndo unapatanga hata the little ata have atajaribu kushare with the majority of wenye ata have.
Kausha, yani if you've ever been there.
If you have ever been there, unajua. Na pia kuna ule mtu mwingine mwenye ameshai kuwa maybe in such a situation, but kuna hii kitu ya middle class yenye mi nimekuja kudiagnose down. Shida ya middle class hapa tumediagnose watu wenye wameshai kuwa huku chini. Ndio maana unapatanga watu wa huku chini hata moto ikianzanga watasaidiana mtu, but middle class moto itaanza kwako, watu watakuja kuangalia nyumba yako ikichomeka na kupiga picha. Sijui kama unaelewa hiyo analogy. The upper class it's even worse. Kitu kikufanyikia hata utataka mtu ajue. Yani inaendanga ikiwa more secretive the more up, the upper you go in the pyramid. So kuna hii nini middle class unapata the problem with the children who have been born in either middle income, lower middle, middle ama upper middle income ni kitu moja inaitwanga networks, comfortability na accessibility. Unapata mzee mwenye ako in that situation, ye amegrow with no, anaweza kaa bila so moja leo na ana shida, anajua usiku nitadishi, nitakula, nitaishi.
Yeah.
But kuna mtu mwenye sasa mimi ndo the familia yangu, niko na mami yes kwa nyumba, tuko na watoi watano au wenye nini, itabidi tu, nitoke nifanye kitu yote, niende nikuwe kama gera, nishikie mtu maji, ni make mbao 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 mbao. Inakuja to my next point, networks. Huyu msee akiwa hapa nje ana mekizi mbao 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 mbao, anapata msee anamwambia, "Eh, ni aje bro, unataka form fulani?" Inaweza kuwa illegal ama a true form, 50-50 chances. Inaweza kuwa twende tuibe mavitu za ma spare parts, twende tuuze drugs, twende tufanyie kitu mbaya.
Do you think atajali kweli if it's illegal, illegal in that situation where, yeah, hatajali.
Inaweza kuwa another no, mtu mwenye ako in that situation ajalingi, but majority kuanga tu na one thing to lay on. Majority ni kenye mama yake alimfundisha ama religion yako. Hiyo tu ndo boundary yako, hiyo ndo the thin line. Mama yangu aliniambia hii kitu ni mbaya, so sitafanya, nitajaribu niishi ama religion yetu.
Yep. Yeah. Inaitwa conditioning.
But majority wako in that condition, but majority ataona hii ni opportunity na vile utaenda, so long as kifo isikuje na usishikwe, either illegal or legal. Sasa tumeongelea story ya mtu mwenye alishikwa na hajaifanya kitu illegal, either illegal or legal. Unapata huyu msee ako hiyo networks. Kitu ya pili amepata hivi, amepata network fulani, unajua, alafu vile ata connect nao ase itamfungulia opportunities mingi. But sasa hiyo ndio shida ya middle class. Anajua mimi nangoja maybe mzaa dedi kejani yetu nini nini nini. Hiyo ni kitu yenye nimediagnose mentally, hata nimeona in within the circle yenye niko, nimeona in within, yani ni kitu yenye tumefika point tuko comfortable.
Yeah. Yeah, true. Yep.
Unajua mimi niko na makuzo yenye wamefika point wako comfortable, na mkiwatch kitu msinichukie.
Go comfortable.
Kila mtu kwa comfortable at his own state. Kuna mtu milioni ni comfort yake, kuna mtu bilioni ni comfort yake. Ni wewe tu uchase hiyo comfort na uishia around it. But ambition inatulack.
But yeah, yeah. Go on, bro. Yeah.
Na kitu sio ambition pia, ni kitu ya pili yenye watu wa middle class kuanga nayo ni watu watasema.
Your mentality.
Hiyo mentality ya watu watasema ita destroy vitu mingi.
Like, why would you care? Why would you care what people think, bro? Ati watu watasema.
Ita destroy vitu mingi. Actually mi kuna time yenye hiyo ilikuwa imeni hold back kufanya vitu mingi.
Definitely, yeah, man.
Mi ningewatolea ngoma zingine hapa watu wana twerk. Acha niwaambie tu. But hiyo ni story for another day. Siku yenye tutaiongelea topic ya sisi kwa wasanii, tuko na stories mingi sana za kuwaambia hapo.
Yeah, mob sana. Yeah.
But so una get like, alafu hiyo kitu ya tatu ni hiyo connection sasa, hiyo yenye nimekushow. Hiyo out of networks uta build connection with some people wenye itakuwa permanent. Unajua yenye itajaribu for 5 years, 10 years, for forever.
Yeah. Definitely.
So hiyo connection una build ita determine the path you take.
The path you take, true.
Hata kuna mtu mwenye ako hapo nyuma ya kamera anapenda kunini, but acha niwaambie story yenye aliniambianga yenye mpaka leo imeishi na mimi. Mwenye ako nyuma ya kamera mlisikia sauti yake, alituambia kuna time aliniambia story nyingine hata sijui kama nimeshaimwambia, but leo acha niseme kwa kamera. Akiwa young kuna time tu au ameingia shule alikuwa anashikanga makomp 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 makomp, but sasa from ile friendship yenye alimake, ile click alimake, au akishamaliza kushika makomp makomp daro ni nini, kanaendanga out kama boys wanashika tena makomp. Nyinyi mmemaliza ile daro yenyu, nyinyi mmeenda kujibamba.
Yeah.
Na from that hiyo sasa hiyo ndo nakushow ili build the networks, the networks now build the connections zenyewe mpaka saizi. Yeye ndo msee wetu wa IT, yeye ndo nyuma ya kamera hapo.
Yeah, he's one of the best software developers, bro, in Africa, probably.
Siku yenye jina yake mtaijua ama ataiji associate.
Yeah. So, by the way, he's a perfect example of someone who made it and decided to Give back to the hood by what we created.
Yeah.
Akaona this indie talent. Nakumbuka hata nikirecording, I think ilikuwa album yangu ya pili. Nakumbuka alikuwa hapo hiyo day tulikuwa na record kwa Pop.
Sikia tunamwongelea nikaa yuko na sisi, but
Tulikuwa kwa Pop. Nakumbuka I was recording, kuna ngoma yangu inaitwa 100%, 100% all the way na so nakumbuka hiyo time sijui I think alikuwa amekaa mtu ile kuvisit when tu yuko anakaa, so akakaa akapitia kwa Pop hiyo time alikuwa na record.
The way, yeah, 100%.
So akaniambia, "Manze, si mnapiga hii shughuli?" So I think from then aliona the drive that we had, akaona, ah, so wako na hiyo drive, wako na hiyo ambition.
Wako serious.
Hadi nakumbuka aliniambia alijua mi ni msanii venye nilichora matata, akajua huu amedecide this is the path he decided to take.
Huyu ni msanii definitely. Hii ni life. Na hizo matatu hata mzioni hapa.
But yani he's a perfect example of someone who made it, akadecide ku invest back in the hood. Yeah. Watu wengi wa doing hivyo na inakonga ina coming in a blessings.
Yes.
Yeah.
Yeah. But you know the funny thing about unaonanga giving back, ndo maana nimesema nimetumia hiyo analogy. Do you first pluck the tree with its first fruit? Ama unachanga iko na many fruits juu hata ukichukua mahindi ndogo yenye memea kidogo ufungue, itakuwa na mahindi zingine mingi ndani, so unaweza plant more, unaelewa?
Exactly.
But the shida ya hiyo ni it will take time. Ungeangaja tu hii mahindi maybe ni the same analogy na ile if I move with nikimove na mbogi nita move slower but nita move longer, versus nikimove solo nita move faster.
Faster, exactly.
Yenye tuko nayo ni option moja, uta move fast muda utasonga, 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 tutaona
Ni option. Exactly.
Lakini it depends on you.
tuki it depends on you pia, the drive you have, drive
Yeah, exactly. Yeah, very true. The drive you have. How ambitious are you? How willing are you to sacrifice time yako kubuild your craft?
kubuild craft yako yenye inadai. But kuna siku moja tutakaa mtu akalie topic on nini, nilizima simu na nikaisahau huku chini.
Yeah.
Kuna siku yenye tutakuja tuakalie hiyo topic ya drive na ambition yetu na dream yetu, vile tumekuwa tukibuild hii dream yetu na tuambie pali tuko, na maybe hiyo siku tutachezea mangoma, lakini hiyo siku, inaweza chukua time, but najua mtabambika, unajua.
Yeah. Man, yeah. Manze. Catalog ni refu, I guarantee.
But umerealize nini, financial markets zimekuwa zikidrop tangu Trump announce juu hizo ma tax na ma tariff China.
Yeah, manze, why? Hey, stocks pia zimekuwa zikidrop.
Zima affect huku lakini
Kenya bado.
Sidhani, hapana.
Kenya actually nasikia ati sijui gava ina prevent shilling kukuwa stronger. Sasa sijui ni propaganda ya government, wanasema ati wana prevent hivyo juu ya exports na nini, juu ya exports na ma imports.
But hata unajua Warren Buffett is the only billionaire who has made money this year.
Warren, actually wacha nikwambie, Warren Buffett,
alikuwa alishort, alikuwa ame bet against ma shares fulani.
Yeah, I think. Sijui what happened by the way.
Z ali withdraw share zake in the right peak, akamake 330 billion. Saizi Warren Buffett akona 330 billion in cash.
Also basically ali exit before zianze
Ali
Yeah, before
kushuka.
exit before zianze kushuka.
zianze kushuka.
From, unajua msee alikuwa ameshikilia nini, Apple nini, ali withdraw
What, like
Probably
zote.
hapo si insider information, eh?
alijua hiyo by Trump sahii mnaleta ma tariffs.
Exactly. Yeah.
It's a negative nini for
But sasa, but si unajua yeye ndo the most intelligent investor tumeshaikuwa nayo in history.
Yeah, true. No doubt.
Mpaka kuna book yake I think inaitwa Intelligent Investor.
No doubt. Yeah.
Hata
Wanasemanga ati yeye ndo the godfather of the stock market. So
ningekuwa niko na pesa US, hata mi ningekuwa niliuza shares to be honest.
Yeah, for real, exactly.
kitambo
Cause kuna some things are just writings on the wall.
Yep.
Hiyo stuff ya ndio hiyo tu, yani basically ilikuwa naambia hiyo ni stock market is based on confidence yani.
Yeah.
Ni kaa tu vile leo company ikisemekana CEO alipatikana kwa sakata ya ngono, probably wewe kama wewe ni mjanja ndio
kwa some itashuka
Yeah, wende ujaribu.
ujaribu kununua yani at that time, juu
kwa
Eh, I was at that time, yeah.
probably uza, I mean at that time, because probably itashuka.
Itashuka, true.
wakati imeshuka, bull na bear markets.
Yeah.
Si mnajua hizi vitu, unasikianga Kenya na wanatoa forex, mshanganyi watu wa forex unafanya forex gani?
Sijui mnaona kaa dola itashuka.
Lakini kuna watu kidogo wawili watatu.
Hiyo story.
Dollar in terms of rate
Kwanza
Saizi hatuwezi, Kenya mimi naweza sema kuna vitu mbili zimefanyika global scale zenye zimetip power.
as in lose its value.
Kitu ya kwanza ni very miniature but mtakuja kuona the bigger picture, ni IShowSpeed kwenda China.
Yeah, by the way,
Imeonyesha the world what China is.
China, man.
Kitu ya pili ni China vile nini imeleta hizi matariff wars, China pia ime implement tariff. Wakapatiwa warning na US ati hey, ati mutoe hizo matariff zenyu in 24 hours ama nini. China with their calculated plans wakutoa.
waliongeza.
Waliweka
Siku hizi nimeona wameongeza.
Waliongeza?
Umesema 34?
34% for 34 felonies.
Ndio hiyo, wameongeza ngapi?
Sijui
Wameongeza sasa tu ngapi?
Wameongeza sijui ni ngapi?
Last figure nimeona 84%.
Si US ime increase sijui mpaka sijui 100 and sijui what.
84%.
Hao waka increase. So
Trade wars, manze.
Basically
saizi imefika point.
It's the beginning.
inafanya tu hizo mavitu zenye wasa wana import ziko expect from those countries.
Square expert. Yeah.
But the thing is kuna mtu ame predict that hii war China isipocheza right, US itatoka the winner. US ati wanadai si Bitcoin imekuwa so big hii time yote after almost some years, so ameweza study, wameona how volatile it is and everything. Yeah, like sasa wako na figures za kuongelea market na wanaweza predict future.
Yeah.
So watu wanasema ati wanadai kudeflate the dollar waingie into Bitcoin currency. It's a whole, watu wa finance, sijui vile nita
For real.
Sasa tricks moja becomes most of the Bitcoin mining ilikuwa ina happen China.
explain hiyo kitu.
China ikafika mahali hata wakaenda wakaanza kufunga funga hizo farms for their own reasons. Unajua wanatakanga very tight control of their economy.
Tight control.
Yeah.
So I think hawa so wakahamahama, but still a lot of Bitcoin hii dunia inafanywa Eastern Europe.
Okay.
So yeah, okay, bado kuna hiyo stuff yenye naona by the kina US can actually think of making such a move from vile niliona.
Kana wanasema ati wanataka kwenda from dollar wakuwe the first state kuchukua sasa like everything. Unajua yes, China
Yeah, that would be revolutionary.
imego digital on money, but sio ka Bitcoin. So unajua ni digital currency.
But walianzisha digital currency
Yeah. True.
US pia they want to actually go that
Hiyo za kina
Exactly.
direction.
WeChat.
Okay.
I think chenye sasa wanajaribu ni wanatafuta something to peg it on. The sasa China hiyo yao iko pegged to currency yao, hiyo renminbi. US probably hawataki to peg on to the dollar. Yani nataka na I'm almost suspecting that. Juu
See, US by the hata saizi dollars ina back what they are they backing the currency on sini military power yao.
Military power and
Yeah, exactly.
Nothing else.
Yeah.
the mere fact that sisi huwa tunatafutanga dola kufanya
How they can bully you.
On international, yeah.
international stuff. But I think hiyo ni kitu moja that should really change na itakuwa imetame hiyo power ya US. Unajua huwa wanadhani they think, but the US inakwanga funny.
Ya US
They think they do us a lot of favor. Hawajui hiyo the mere fact that they can print money and other people in other countries wataitaka ndio
people,
Ataitaka, yeah.
inawakeep yani relevant, ndio imewapatia prestige wako nayo.
For
Prestige yenye wako nayo.
But then mimi if I was an American president, mushangaa nao wase.
real, yeah.
Kazi yako ni nyamaza, endeleeni kuprint pesa na make sure everyone uses it.
Uses the money.
Yeah.
Yani walikuwa in a position of privilege. Privilege mazee ni hard sana kupata. Yani so I don't understand hizi moves za kina Trump.
Juu once unajua once nini the dollar falls, it will never be the same. There'll never be another currency yenye itasimama ati dunia mzima tunaitumia.
It will never be the same. Yeah. Yeah.
Hiyo experience already watu washajamiwa.
Itakuwa juu saizi BRICS imeshaanza.
The world will never be the same. Yeah.
Manze.
Africa tushikane, maybe si tuseme hapana, si ndo tuko na gold, si yetu itakuwa gold yenyewe. Country ingine sijui iseme Bitcoin hizi online 666 system na ndio itakuwa introduced that easily. Wacha nisiingie into that conspiracy ya Christianity na the end times, but like hiyo system yenye if you don't have this you can't pay for
Hiyo kitu hiyo centralization ya kila kitu.
Yeah.
centralization ya kila kitu.
Centralization ya kila kitu, yeah. Yeah, but it's inevitable.
Juu hiyo centralization itakuwa ya kila kitu through the internet, na hivyo ndio vile
Yenye mlianzishwa na
Yeah.
itakuwa.
COVID. By the way, mlitestiwa na mlipita mtihani.
Yeah, for real. Yeah.
It's not a good thing.
Mlipita mtihani, waliona people can work from home, unajua people can stay locked.
And people accepted it.
Yeah, people accepted it, man.
Yes.
Tuliambiwa na people accepted it.
Wow.
Ndio
So itakuwa easier.
Just
tulishapeana hiyo system ina depend on wasee kukubali.
yeah.
That's all. By the hii system yote, the whole veil, by the human beings, wacha niwaambie hii kitu, the whole veil is your acceptance.
Wasee ku
Tunaweza kudanganyaje? By the na mniambie, hata since umeongelea hii topic ilikuwa nielete ka outro, nataka nilete a section yenye nawaambia 10 lies one truth, nione kama mta catch the truth ni gani, ndio nione how easy it is to fool human beings. Just one truth, 10 lies, si ndio?
That's interesting. Yeah, we'll do that by the way. Yeah.
Inaweza kuwa fiti. Wewe una come up na lies, tunakam tuna do 10 lies one truth, unajua juu uko unataka kusema kitu
Yeah. That's a feature, yeah. One truth. Yeah.
Oh, ni sawa. Nilikuwa nataka before tupotee.
nyuma ya kamera.
Kulikuwa na hiyo story ulikuwa umeongelea about Kenya currency na ukaulizanga something about ati hiyo rate ya dola itairudi down. Saa mi from what niliona nataweza sema z na kuna pattern niliona. Kuna hiyo time fulani wakumbuka early last year yenye ilikuwa ni last year meaning 2024, kulikuwa na hiyo kashfa ya oh, Kenya deni na come due na wasee wanashukwa tutaweza kulipa.
Kulipa, yeah.
Kukakuwa na general loss in In the ndasema aje, confidence ya wasee in the Kenya shilling
Kenya
Kenyan shilling, eh.
ikaanza kuharibika, rate kuharibika, kuharibika, kuharibika.
shilling, yeah.
Then after tukaweza lipa deni from borrowing another deni kuilipa, borrowing Peter to pay Paul, rate ikarudi saa huko down.
Yeah, kuilipa.
Lakini sasa I noticed one thing curiously. Initially dola ilikuwa inaenda inafika like one mbao, then ianze kucheza from hapo 110 to one mbao, kitu kama hiyo, but ilikuwa hata one mbao.
So hii pia ni 130.
Sasa hii niliona there's a new floor. Sahii ni 130.
Sahii ni 130.
Sahii itachezea between one mbao and 130.
Yeah, 130, yeah.
Yani kumaanisha ile dilution yenye tulifanya, hiyo pesa yenye tulienda tukachukua, tukakam tukajiokolea kusave, tukalipa madeni ni tukaendelea.
Uh-huh.
Yes, tuliweza lipa, lakini ndio hiyo imetuweka in a new reality where our currency is even much less devalued. Ndio maana kuna hiyo new floor ya 130 against the dollar. Haitairudi 110 and unless juu tuko tumelipa madeni aje, like tupunguze hiyo debt burden yetu in a significant way, ndio hiyo kukuwa na more like nini ndasema aje, kukuwa na hiyo wasee wako na confidence tena back in your currency.
I tell wow, okay. Yep.
Lakini vile kunaenda unasikia tuko in a bunch of years zenye payments ni mbaya mbaya, ndio saizi zimepangana hivi.
Your currency. Yeah.
So basically kaa this year tunafai kulipa tena mse, ifike tena tunaomba ka deni ka fulani tulipe hiyo mse 140 inaenda kwa the new.
Kado ingine. Sa nasikia nani Okiya Omtatah anasema hatuna deni.
Enda for the new.
Yeye anadai kuhusu kina Unye hadi
Actually anasema
Yeah.
ati tangu sijui which year.
Ati hatuna deni.
basically anasema
Ati deni zetu tulikuwa tumelipa au walikuwa wanatuchocha ndo watumie hiyo nini
Yeah.
wanachukua do, wanazinini huko majuu, wanafanya biza, wana take loans in the name of Kenyans, wanafanya shughuli yao.
kuchukua do wanafanya project zao.
What in the world?
Si hadi sio
Unajua?
For real?
Wanjigi amekuwa akisema.
Wanjigi amekuwa
I think hiyo
I think I'll go check it out.
akisema hivyo hiyo kitu.
hiyo ndio like inafai kuwa like hiyo topic for Kenya going next ni very
Wacha nikushow the thing about Kenyans,
Yeah, very important for real.
important.
the thing about Kenyans, we care about the politics, not the economy.
Yeah.
Manze, na watu hawajui public finance.
The politics has been.
By the public finance inafai kuwa almost ni kama hata tunafai kuintroduce na high school tujue hesabu za gava.
Watu wajui public finance.
Pesa inafaa kuingia huku, gava umekivi pesa nini
Umekivi do
Yeah.
cause hiyo lack of public finance knowledge ndio
You may
inaleta shida.
inatustiki sasa.
affect by the yeah. Watu wana hiyo knowledge. Yeah.
Na hiyo ni kitu muhimu sana watu
Better tell us your thoughts in the comments below. If maybe public finance inafaa kuwa subject kwa watu wajue.
juu
Public finance iko tu CPA na ukienda sijui government studies like
Yeah.
iko ni almost a common topic yenye unaelewa at least what's happening.
I think as part of citizenry chenye tunafunzwa kwa chenye inaitwa civics from primary to all other levels should be improved. Juu honestly si utoka form 4 and stuff kama we don't know shit about government.
For real.
Wacha nikwambie kwanza kitu moja, na hii nauliza pia you the viewer.
That's a fact. That's a fact. Yeah.
Kuna mtu hapa anaweza ni explainia vile do inakam? Watu wengi nilienda kuuliza hivyo, mtu akaniambia sina chapanga kazi nalipwa. Hiyo pesa of course mwenye amekulipa ametoa wapi? Kwa bank. Kwa bank ilitoka wapi? Pale alilipwa. Yaani ilitoka wapi hiyo do?
Hiyo the essentials of money generation, I
Ukifuatilia.
Yeah.
think hiyo inaweza kuwa yani ndio iko, yani pesa iko hiyo swali ya
Unajua nyinyi mnakuja, watu wengi kuja kupata do after imesha circulate almost the 10th time ndio inakuja kukufikia.
Ndio kufikia. Yeah.
Watu wajuangi vile do, mbona De La Rue ilikuwa na do tulichangingi nini? De La Rue siku hizi haitoangi do zetu. Mbona ilikuwa inatoa do? Na kwani ilikuwa ina print tu pesa vile wanajisikia? We are not like America. Kuna different ways zenye do hutengenezwa in different countries.
Yeah.
But Kenya do hutengenezwa na treasury. Hiyo ndio inatumanga notice to De La Rue, inawaambianga do yenye tunataka kuprint with the power of the Central Bank of Kenya.
Okay.
Unaelewa mbona governor wa Central Bank wa Kenya anakuanga very important?
Definitely. Very important, yeah.
Hiyo do ikikam place ya kwanza, but not the physical like money, but place ya kwanza inaendanga ni CBK. So through CBK inaweza withdrawiwa through the treasury, na ni huyo accountant, ni accountant wa gava wa serikali mzima wanaitwanga nani huyu mtu ni through the treasury na budget through parliament. Hii kitu ni refu. Parliament inapatianga treasury authority ya ku print do through the De La Rue. De La Rue ikishatoa do inaenda Central Bank. Central Bank inapatia Central Bank through the budget allocation, I think, committee, inapatia tena treasury power ya kuspendi pesa. Ndio maana treasury sasa inaweza enda withdraw pesa, iende itume kwa makaunti, iende itume to salaries, iende itume to different people. So from there na different watu wenye wako na matenders nini nini, so ndio mpya inaintroduce kwa economy hivyo. So uliperform kitu mpya, umelipwa 50 million Umeenda umepata, ulienda ukafanya kazi gava, ukalipa 100K yako. So hii do tena sasa inaanza tena kucirculate. So unaona spending power ya gava vile ina determine
Oh, okay.
Vile economy basically iko, alafu
economy iko. But the funny thing, Kenya unapata we are a 6 trillion, gava ina spend 6 trillion, but tuna generate almost 50 trillion. Ndo yenye yani inazunguka zunguka.
Okay.
We are see.
Kuna part ingine pia ya money generation yenye sijui kawa sawa najuanga. Si commercial banks.
Oh, kuna hiyo process pia.
Commercial bank ni part of
So hii ni ya gava, but sasa we kama mwananchi, wacha ni explain hiyo tu vizuri. We kama mwananchi, gava imepatia mabanks ability ya ku spend pesa yenye umeweka. Kwanza, kitu ya kwanza, pesa yenye umesave through them. So umekuja, salary yako imeingia hapo, kuna pesa umeweka saving, lakini sasa tuseme hii pesa ni 10 blocks, wamesha spend hii pesa, wako allowed kuweka, tuseme like, siko sure, but a certain percentage, let's give it 10%. Mtaenda muangalie mniambie ni what percentage. Let's give it 10% ya hii pesa ndo wako allowed kuweka. Hii rest wanapatiana ka loans. Lakini since wako na ability ya kuonyeshana tulikuwa na hii 100%, wanaweza ulizia gava ni aje tuprintie pesa, tunahitaji hii surplus kwa na hii pesa yenye hao wanaitisha gava haikuji na deni, si ndio? If I'm not wrong.
Interesting.
Even vile mabankers who make their billions haikujangi na hiyo deni kaa vile sisi wanatupatia na hiyo interest rate yenye.
Wow, for real.
Ndio maana sasa unaona through the gava inaweza determine interest rate za mabank. That's how they
Kuna kuanga na so
Mm.
kuna
basically CBK inakuanga na interest rate yake yenye imeset as base.
Wameset,
Hiyo ndio inakuanga like as guidance.
Yeah, okay. Mm-hmm.
So ukiangalianga mabank au wakikam wanataka kukupatia do, huwa wao wanajua wanaweza chukua CBK with this percentage fulani.
wanachukua do kwa CBK. Tuseme ka 11
Nao pia huwa wameka deposit, actually huwa wameka deposit fulani hapo kwa CBK. So they can usually chezeanga chezeanga, tupatie do, tupatie do hivi hivi.
Mm-hmm.
So unapata au wanajua tukiomba hii do kwa gava maybe itatulipa na this base interest rate. Hiyo hutumika hadi kwa ma calculations maybe kufanya hizi vitu za finance.
Mm-hmm.
Then sasa hao wakitaka, let's say wanakupatia sasa wewe as mtu wa huku hivi nje, sasa profit yao inakuwa ni ile interest wanakuwekea above ile ya gava.
Above hiyo.
Au so wanajua tena wanafaa kulipa, au pia wanakuwekea fulani juu.
Mm-hmm. Yeah.
Sasa what you are supposed to pay. Unacheki? Na ndio stuff na with the whole concept of fractional reserve inamaanisha bank
Ni actually fractional reserve.
hata wakikuwa na 100 million, they almost ni kama wako allowed ku lend out 1
1 billion.
1 billion.
And what they realize that is because ni sawa nyinyi hiyo pesa yenye mna lend out, wali realize depositors rarely come for all the money at once,
All the money at once.
Yeah.
unaona? So utapata mmeloan out 1 billion, lakini hizi mahesabu za wase kukujia nini na wakilipa wakipay ni let's say mnafai tu kuwa na liquidity ya 100 ama 50, 80, 200 hapo maybe na enable kufanya fanya hiyo mashughuli, unaona?
Zinawamake million.
Mm.
Ni hivyo. So unapata banks, they actually generate quite a lot of wana hiyo kupeana out loans.
Inaitwanga free money.
Loans unaendanga kwa bank hivi tu anakupatanga loans msee, inakwanga ni debit credit. They just introduce a new accounting Haikuangi ati yeye wanaenda hivi ati wanaangalia tuko na hii 50M ya kupeana
Inaitwanga free money. Hiyo
Mm.
hao wanaenda wana create hiyo entry, ndio hiyo
wana create hiyo do.
Mm-hmm.
50M ya kupeana.
Wanaambia CBK tunahitaji do, CBK inawapatia do.
Ni hivyo, na wakineed hiyo liquidity, wakineed ati ikifika mahali wasa wana withdraw yenye hawana, banks hadi walishajisort, wanajuanga wako na market ya kuomba na do within themselves, na bado as a last resort unaweza endea CBK. Ah, ni aje
Alafu
CBK
imefika mahali chenye wasa wanaitisha is more than
actually CBK, I think CBK ndo the lastest resort
is more than, yeah, what you have here. So some interesting
resort
unless wanataka
information.
mwisho.
Yeah.
kumake hiyo do mingi ile at once. Na unajua wakiicha do CBK wana influence economy kiuplani. Unacheki? Lakini wakijua wamekupatia deni, si wanakujia hiyo, hii ni nyumba yako umejenga. Ai, tunaiuza. Ni gari umechukua deni yetu, tunauza.
To assets.
Imagine wanaweza chukua gari yako ulinunua 2 million, umeshalipa 1.8, imekushinda 200,000, wataikujia na watauza na hiyo 250,000 maybe.
Mm.
Dojo yani wako ruthless.
Yeah.
Inaitwanga free money kwa sababu hii pesa yenye wanatoa kutoka CBK, so wameambiwa maybe it's 10% interest. Au wanakuja na kuambia ni 14%.
Mm.
Wakwambia ni 4%.
Yep.
Watafuti stingo zao za kulipa hiyo, wao wanakupatia hiyo deni ya CBK interest yake na plus yetu ka bank.
Mm. The plus yetu kaba.
So it's free money. Unaelewa? Ni free money.
Yeah.
If actually the people get to know deep down how the money works, mtaamka mrevolt. Mtajiuliza kwa nini hatuna free everything.
This is information people should have.
Nasikianga and it's the same reason Mabanks huwa hawaambiangi, hawapatiangi information. Hata huko ndani staff fulani akiiba 50M inakuanga ni story huko, you will never hear it.
Itanyamazishiwa kwa bank huko ndani.
Okay.
Cause banks depend on confidence ya wasee.
Ni wasee.
Yeah.
Sahii watu pesa yao iko KCB cause wanajua KCB ni bank, pesa yangu haitapotea. Lakini ile siku wa Kenya waamke waseme sisi wote tuna do KCB tunaendea, ndio mtajua KCB haina hiyo pesa yote.
Okay.
Shout out to KCB.
What happens unapatanga ni ndio hiyo. Sasa kama if the bank is too big for some reasons, wanaangalia hivi like it happens teto, inakuwa ni like okay, this has happened, lakini G bank is so, so, so important to us. Acha gava central bank atafuta vile ita make do, patia hiyo bank irudi back alive.
Wacha ile. But if you are rich rich or corrupt rich, lazima uko na banki yako ina system. Kenya kuna people who own banks. They are small, hata uzijui, but ziko registered na
Yeah. Yeah.
Ndio hiyo.
CBK and everything na zina operate.
Na ukifika umeown bank, umefika place ya money creation.
Yes.
And that means by the like Kenya can be owned yote by banksters. Because if people can create money in whatever way wana
Yeah.
All countries are, mi huonanga ni kazi naoniwa kiplani na the big banks.
ni hivyo. Imagine hata tu kama juu alafu kwa bank kupata loan, nani ndio determine kwani? Si ni branch manager?
Si ni branch
As
Branch manager.
manager
simple as that.
Na hiyo hizo manini zako credit score tuseme.
Mse country yote inaweza nunuliwa, hiyo ndio reality
Credit score.
Alafu
Yeah.
yake.
mungejua CBK sasa inaoniwa na nani? Ama mnadhani CBK ni ya country yetu? Sasa niachie story hapo nisikujiwe. Sina malawyers wakubwa hivyo.
For another day.
For another day yo, but ama kama unajua CBK inaoniwa na nani?
Yeah.
All CBKs.
Tuambie hapo kwa comments. Yeah. Don't forget to subscribe and like this video. Yeah.
Sasa mimi naona tumechapa story leo. Leo actually leo tumechapia tu story off the top.
Tumepiga story.
Unajua ile tuwachapie story.
Off the top, kuna topics or anything.
Ndo by the time tunafika our 10th episode, nyi wenyewe mtatuambia episode gani ilikuwa fiti, gani iliwabamba.
Yeah.
Ndo sasa hiyo energy. Na tunataka tulete guest. Actually hii wiki ilikuwa tulete guest, but hiyo tunawaletea ma guest very soon, tuchapenga ma story.
But yeah. Yeah.
Ma questions zetu mnaweza tuwekea kwa comment.
Yeah.
Kitu yote yenye hiyo comment section kwanza hata inanga limit, inakuwa na limit ya how many words? Mingi sana.
But then nimeona maparagraph kwa comment.
Mingi sana.
Andika hiyo paragraph.
Sidhani kuna sijui limit ni nishaona msee ameandika. Ile unajaribu kusoma hadi lakini nafika mahali inakuwa like kama
Yeah, lazima ufinye show more.
Manze, watu wa kutuchongoa tuchongoe.
Yeah.
Unajua nyinyi wa Kenya tunaongojea hizo sema, oh, everything. Yani hii ni we are free people.
Yeah. We're free people, bro. Yeah.
Actually our best seme most liked comments tutajaribu tuwalete kwa show siku moja. Si tujaribu hiyo.
Yeah, yeah.
Na tujibambe.
Actually, the most compelling comment yenye mtu atakuwa amemake, we might consider bringing you to the show.
Comment you to the show.
Yeah, yeah. We might consider.
Kwa mafan. Na ni sijui nipatiane daring pia. Our 10th, 20th, hiyo yani kisha na 10 mpaka 100 subscriber. Pia nyinyi tunawatafutia kamacha ama kitu kaa hiyo.
Tutafutia, definitely. Yeah, much is coming.
So jaribu kwa the 10th subscriber, 20th, 30th mpaka 100, 1000, hivyo hivyo, si ndio?
Yeah, yeah.
A lot is coming from us.
Yeah.
My name is Baniani Mbaya
My name is Alexander the Great.
and this is the 1963 podcast.
Make money, then we stack it up.
Podcast.
50-50, we gon' fuck you up.
Subscribe, like.
Yeah.
A G, Blena lidhani ni clearly he just acted up.
All day.
Kutry kutudisu ni suicide. Do it to die, I let you decide. We keep winning, all we do is strive.
Toka teke when we arrive and we keep on winning while you losing. Hii mtaa si ndo mbuzi, sisi wajuzi, mlena litry kututusi, mdomo tulishona na uzi.
Blena lishana na uzi. Tu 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 tu. Buda tupendi upuzi.
Mavi ya kale ya nuki zimeshika hatushuki.
Make moves on the low.